Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetoa ufafanuzi kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe aliyedai kwamba mishahara ya wabunge wa bunge hilo imeongezwa mwaka 2023 kutoka shilingi milioni 13 hadi shilingi milioni 18. Kupitia taarifa iliyotolewa na bunge hilo, imeeleza kuwa hakuna mbunge aliyeongezewa mshahara kama inavyodaiwa na Bwana Freeman Mbowe kwamba umma upuuzie madai hayo, kwani ni uzushi na upotoshaji na yana lengo la kuwagombanisha wananchi na wawakilishi wao. Sambamba na hilo, bunge limesema kuwa nyongeza ya mishahara ni suala linalozingatia bajeti na hakuna utaratibu wa aina yoyote kama huo ambao umefanyika kwa ajili ya kuongezea waheshimiwa wabunge mishahara. Itakumbukwa siku ya Ijumaa ya tarehe 22 Machi 2024 alipokuwa anahutubia mkutano wa hadhara mjini Babati mkoani Manyara na kisha video yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kwa kudai kuwa mishahara ya wabunge imeongezwa mwaka 2023.
Wabunge wana mshahara, walikuwa na mshahara wa milioni 13, na mimi ninaopokea kama mbunge. Lema naopokea kama mbunge. Mpaka tunatoka bungeni tulikuwa na mshahara wa milioni 13 kwa mwezi, wacha posho za vikao. Yaani ukienda bungeni asubuhi ukikaa kwenye kiti kile ukazunguka vichap chap, ukatoka kwenda kukojoa, ukaamua kwenda kulala, tayari una 220,000, 20,000. Polisi utapigwa jua hapa wiki nzima, huoni hela. Wabunge wa CCM mwaka jana, bunge ambalo limejaa CCM mitupu sasa, wakajiongezea mshahara kutoka milioni 13 wamepeleka 18. Hebu fikiria, askari mnalipwa nini? Walimu mnalipwa nini? Manesi wetu, madaktari wanalipwa nini? Mshahara uongezeki. Wabunge wanatoa mshahara milioni 13 wanapeleka 18.
Mimi ni Asha Mhina na hii News Update Media.